Jambo na karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa 10 2020. Ungana nami Jacqueline Martin nitakayekuchambulia habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru, ukweli daima, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwanaspoti, Katakio ya michezo na burudani, Bingwa na gazeti Champion. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa nasema walimu kizimbani kwa rushwa, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Chadema yashukia wapinzani, habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini ofisa kizimbani kwa rushwa, habari unaipata pia katika ukurasa wa 4. Waiomba NEC iwakemee wenye nia ya kuharibu uchaguzi mkuu, habari unaipata katika ukurasa wa 8. TBS yaanza kutekeleza mpango wa mafunzo kwa wadau wa mafuta, habari unaipata katika ukurasa wa 11. Maalim Seif azindua ilani ya ACT Wazalendo, lakini mamilioni ya mbungo dume ya hasiwa nchini, nao CCM yaizidi CUF ujanja Mtwara mjini, mamia warejesha kadi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema mpambano mkali wagombea urais kuizunguka nchi, lakini maeneo waliompita kuomba kura. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Bweni lingine sekondari ya Oljoro lateketea kwa moto, habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Ahadi tano ilani ya ACT Zanzibar, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema ushirikiano rasmi ni wa Chadema ACT Wazalendo kuelekea Oktoba 28, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Maalim Seif aibuka na vipaumbele 8 miaka 5, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema Chadema yaridhia adhabu ya Lissu, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mgombea urais ADC ataja vipaumbele vitatu, habari unaipata katika ukurasa wa 7. Kamati ya Majaliwa yawezesha kurejeshwa mali za bilioni 2, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Magufuli azivunja ngome za Chadema Iringa Mbeya mjini, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Samia ajivunia kasi utekelezaji miradi mikubwa ya kimkakati, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema Chadema yaridhia NEC kumzuia Lissu, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mamilioni ya mbungo ya hasiwa, habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini bweni lingine laungua moto, habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Nikumbushe mtazamaji, usisahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanaspoti. Habari kubwa inasema ni kazi tena, issue ya Robertinho Lwandamina nayo ipo hivi Jangwani, lakini Senzo asema wamefanya uamuzi sahihi.
Pira biriani mtakoma, kuna mtu ataumbuka kwa Mkapa, Mugalu, Kagere wakishindikana. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwana Sports. Bingwa, habari kubwa nasema Simba hii utatokaje? Mfumo wa Mo Dewji wajibu Sven sasa kula kuku kwa mrija Msimbazi. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Mamilioni ya mwagwa Yanga kisa Morrison. Habari pia unaipata katika ukurasa wa pili ukijipatia nakala yako ya Bingwa. Champion, habari kubwa inasema kabla ya Simba kocha mpya Yanga huyu hapa, mmoja apewa mechi tatu tu, akishindwa anasepeshwa. Lakini kama ni hivi, pacha ya Chama Luis, jamani msilete timu uwanjani. Naye Carlinhos aweka rekodi Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Champion. Majira katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba ya wapigisha kwata maafande na GSM ya watega wachezaji Yanga kuelekea Oktoba 18. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema Simba ni kama imesukwa upya nao nionzi machachu ya ushindi Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema Mjerumani atua kuwanoa Yanga na Simba yatuma salamu Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema Simba hii sasa sifa na mkutano mkuu CAF kufanyika Arusha, lakini Yanga yaweka rekodi kuachana na makocha. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ukweli daima, habari kubwa nasema Tanzania mwenyeji mkutano mkuu CAF, naye soka la Mahanjumati laipaisha Simba Sports Club. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kubwa nasema habari ziwafikie Simba ya ibomoa JKT Tanzania ikisubiri Yanga Oktoba 18. Lakini Jay-Z aingia mtaani bila barakoa. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mtanzania fikra ya kinifu. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote tunayokuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa na Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga na Michael Mhina. Nikutakie siku njema.